Na mapenzi, unajiita binti, wewe ni mwanandoa. Biblia inasema ashupazaye shingo yake akafundishwa, afu hataki kusikia, akashupaza shingo yake, akakaza shingo yake, hiyo shingo itavunjika, hiyo shingo itavunjika. Niliwahi kujiuliza, dada mmoja yuko shule, yuko form 6, anasema mimi sina mtoto. Sasa unakuta na maziwa ni mikubwa, unamuuliza swali, huna watoto na hiyo ni maziwa mikubwa, imetokana na nini? Wacha tu usitudanganye. Watu wengi wanazaa, wakishatoa mimba maziwa yanaendelea kukua. Usije ukasahau, usije ukasahau tena, yananyongea yanalala kabisa kama ya bibi, na unachukua na masidiria unayanyanyua kama winchi ili yaonekane ni saa 6, lakini yenyewe ni saa 10, kwa sababu wewe umekuwa muuaji. Halafu nasema mimi sijawahi kubeba mimba, sijawahi kuzaa. Kweli unamdanganya nani? Mungu anaona uongo wako una mwisho, lolote utendalo lina mwisho. Unawezaje kusema mimi, unajua mimi kitoto kidogo cha shule form 6 chuo, hujawahi kuolewa, lakini maziwa yako huko. Yaani wewe Mungu alikuumba hivi? Wanasayansi wanajua kinachoendelea, wanasayansi wanajua kinachofanyika, wanasayansi wanajua kwamba wewe unafanya mapenzi kabla ya wakati wako, alafu baadaye sema unajua. Niliwaambia ukienda leo mashuleni kuna elimu moja inaitwa elimu ya wanafunzi kuwafundisha namna ya kuepukana na mimba za utotoni. Yaani wanawafundisha namna ya kuepuka mimba za utotoni, badala ya kuwafundisha wasifanye umalaya, wasifanye uzinzi, wanawafundisha namna ya kufanya nini? Namna ya kukwepa mimba za utotoni. Ndio wanafundishwa kutumia kondomu, wanafundishwa kutumia sijui nini hizo vijiti, wanatumia kutumia sijui sindano hivi.
Naenda kuzima.
Kama